Habari za jioni.
Yeah, today we are going to talk about something that is also important for each one of you.
Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumzia kitu ambacho ni muhimu kwa wote.
Many people misunderstand
Watu wengi wanashindwa kuelewa
the meaning of love.
maana ya upendo.
Unfortunately, in the world,
Kwa bahati mbaya kule duniani
people think that love
watu wanafikiria kwamba upendo ni hisia,
is a feeling. Is to, I mean, love, it means that I'm feeling love for someone.
na nampenda mtu kwamba nahisi upendo kutoka kwa yule mtu.
They connect love to emotion.
Wanaunganisha upendo na hisia.
And with God, love has a different meaning.
Na kwa Mungu upendo una maana tofauti.
Love is about giving,
Upendo ni kutoa,
is about forgiving, is about doing what is going to be good, not only for you, but for the one you love as well.
ni kuhusu kusamehe, kufanya kitu ambacho kitamnufaisha yule mtu, sio wewe tu, lakini kwa yule unayempenda.
The best example we have of love
Upendo, mfano mzuri ambao tunao,
is what Jesus did for us on the cross.
kile Yesu alichokifanya kwa ajili yetu msalabani.
He did not only say he loved us,
Hakusema tu kwamba anatupenda,
but he gave his own life for us.
lakini alitoa maisha yake yote kwa ajili yetu.
So it was not just a matter of feeling, but he did something.
Sio tu kuhusu hisia, lakini alifanya kitu,
He gave up on his own self for the sake of others.
aliacha maisha yake kwa ajili ya maisha yetu sisi.
One of the mistake
Na moja ya kosa,
is that people, I mean, when I say people, I'm including many of you as well.
yani anapozungumzia watu wengi namaanisha na sisi wote wote,
You have your mind closed already
yani akili yako tayari imeshafungwa.
when the subject is about love life.
Na hapa tunazungumzia maisha ya upendo,
Because for you, the model you see, the way you see people living outside there,
kwa sababu jinsi unavyoona watu wanavyoishi huko nje, yani ni sawa,
that's okay. As we spoke another day here, people want to have a family.
yani ni kama tulivyozungumzia siku nyingine kwamba watu wanataka kuwa na familia
And they think that to have a family is to get married.
na wanafikiria kwamba kuwa na familia ni kufunga ndoa,
And sometimes not even to get married.
ambayo wakati mwingine hata sio kufunga ndoa, bali ni kuishi tu pamoja, wanapata watoto.
But stay together and have children. So now they are under the same roof.
Kwa hiyo sasa hivi wanaishi nyumba moja, akili ziko tofauti,
Different mindsets. Different way they were brought up.
malezi tofauti.
We already spoke about it here many times.
Tumeshalizungumzia hili mara nyingi sana.
And then starts the conflict.
Alafu inaanza migogoro,
Because you want to be treated in a way
kwa sababu wewe unataka kutendewa kwa njia nyingine na yule naye anataka kutendewa kwa njia nyingine, alafu hicho kitu hakitokei,
and the other as well. And it doesn't happen. And you don't know what to do in that situation.
alafu hujui kitu gani cha kufanya kwenye hali hiyo.
So the Holy Spirit introduces this meeting
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo akaleta ibada hii ili wewe ujifunze,
for you to learn. And many times you do not give the attention that was due.
lakini mara nyingi wewe hauzingatii vile ulivyotakiwa ufanye.
And why I'm saying that to you?
Na kwa nini anasema hivi kwako?
Our first slide, is that one there?
Kwa hiyo slide yetu ya kwanza ndio hiyo hapa.
Yes.
This is the first one, right? So let us read there. What's written there?
Hebu tusome hapo kimeandikwa kitu gani hapo. 1, 2, 3. Tusome. Upendo wa kweli sio rahisi.
It means you have to invest
Inamaanisha unatakiwa uwekeze katika huo upendo, na sio rahisi, unatakiwa uwekeze.
on it. And it's not cheap. You have to invest. There are many things that it is your part to do in the relationship
Kwa hiyo kwenye mahusiano kuna vitu vingi ambavyo ni sehemu yako wewe ndio unatakiwa uvifanye
for you to have a blessed family, a blessed love life.
ili wewe uwe na familia iliyobarikiwa na maisha ya upendo yaliyobarikiwa.
Yeah, and that's why I was saying that love is for those who understand what is the love of God is.
Na ndio maana alikuwa anasema upendo kwa wale ambao wanaelewa upendo wa Mungu ni nini.
We have to act in a different way from the way the world reacts.
Tunatakiwa tutende kwa njia tofauti na huko ulimwenguni watu wanavyofanya.
When it says here that love is not cheap,
Hapo inaposema kwamba upendo sio rahisi, sio kuhusu pesa.
it's not about money. It's not about I have to give more so that I can receive love.
Sio kwamba natakiwa nitoe ili niweze kupokea upendo.
As unfortunately many people out there think.
Na kwa bahati mbaya ndivyo watu wanavyofikiria.
No, if I give all to my family, if I give all they need, they will love me.
Kama nikiwapatia familia yangu, nikiwapa kile wanachokihitaji ndo watanipenda.
If I give to my wife or to my husband everything he needs or she needs, they will love me.
Kama nikimpa mke wangu, mume wangu kile anachokitaka ndo atazidi kunipenda.
If I am dating someone, if I give what he wants or what she wants, they will love me.
Kama nikimpa yule rafiki yangu ninayechumbiana naye ndo atanipenda zaidi.
It's nothing about that.
Hakuna kama hicho.
Unfortunately, even parents, they think that they can buy their children's love.
Hata wazazi pia wanafikiri wanaweza wakanunua upendo wa watoto wao.
And the cheap that is here,
Na hii si rahisi ambayo inazungumzia,
it's another kind, let's say, of price.
ni aina mojawapo ya gharama zake.
But it's about investing.
Lakini kuhusu kuwekeza,
Is what I spoke in the beginning, is about giving up your own will,
kama ilivyozungumzia mwanzoni, kukaa na mapenzi yako,
your own way of thinking, of doing things.
njia zako za kufikiria, za kufanya vitu,
But giving whatever it needs to be.
lakini kutoa kila kitu kinachohitajika, akili yako, hisia zako,
Your mindset, your feelings, your way of doing things.
jinsi unavyofanya vitu,
You will give up on that
utaviachilia hivyo vyote
so that you may receive this kind of love.
ili uweze kupokea aina hii ya upendo.
But unfortunately, we find those who say, no, I will not let go.
Lakini utakuta wale wanaosema sitoachilia
I know this I will not do.
hii siwezi kufanya, nisamee.
To forgive. I know to say a word of encouragement. No.
Kusema neno la kutia nguvu, hapana.
To make time for that relationship. No.
Nitengeneze muda kwa ajili ya mahusiano, hapana.
To be more understanding. No.
Kuwa muelewa zaidi, hapana.
It means you don't want to invest, to give for you to receive.
Kwa hiyo inamaanisha hutaki kuwekeza, hutaki kutoa ili uweze kupokea.
Yeah, so this has been the problem of many people's, how can I say, unsuccess in their love life.
Na hilo ndo limekuwa tatizo kubwa la watu wengi la kuto kufanikiwa kwenye maisha ya upendo.
I would like to go to the next slide,
Kwa hiyo twende kwenye inayofuata.
and I want you to all to read together
Alafu anataka wote tusome kwa pamoja
for us to understand better what we are reading.
ili tuelewe vizuri hicho tunachokisoma.
Amina, let's go.
Tuanze hapo Mathayo 13:45 na 46. 1, 2, 3 tusome. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua.
So, I wanted a family.
Kwa hiyo ninataka familia.
I got married.
Kwa hiyo nimefunga ndoa.
I have a house to take care.
Kwa hiyo nina nyumba sasa kuitunza.
Comes the children.
Kwa hiyo anakuja watoto.
So that's the pearl that we're looking for.
Kwa hiyo hilo ndio tatizo ambalo ulikuwa unalitafuta.
Now we have to give value to it.
Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa ulithamini, uliangalie.
We have to sacrifice
Kwa hiyo unatakiwa ujitolee
for us to keep it well,
ili uweze kuitunza iwe vizuri,
because it comes with problems.
kwa sababu itakuja na matatizo,
But we want to keep it in a good health, as I say.
lakini tunataka tuiweke iwe katika kiwango kizuri.
And there needs investment
Kwa hiyo hapo sasa unahitajika uwekezaji.
of time, for example.
Kwa mfano muda.
Parents that have no time for the children.
Unakuta mzazi hana muda na watoto wake.
The children are being raised up by other people,
Kwa hiyo unakuta watoto wanalelewa na watu wengine, pengine shuleni
either at school or the relatives.
ama ndugu wengine.
They do not have much connection with the parents.
Kwa hiyo unakuta watoto hawana ule muunganiko wa karibu na wazazi wao.
And then it means they wanted a family, but they are not ready to sacrifice for what they, it says here, they found one pearl of great price. That's the family, the marriage, and children, and so on.
Kwa hiyo inamaanisha mtu anataka familia lakini hataki kujitolea kwa ajili ya hiyo familia, kama inavyosema hapo kwamba akaona lulu nzuri yenye thamani kubwa. Inamaanisha familia, mahusiano, ndoa, hataki kuwekeza hapo.
He says, went and sold all that he had and bought it.
Na inasema kwamba alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua.
So now my family, my marriage, my children, they are the most important.
Kwa hiyo sasa hivi familia yangu, ndoa yangu, mahusiano yangu ndio kitu muhimu zaidi.
But to keep this importance, this, let's say, the family that is important,
Kwa hiyo kutunza hii familia ambayo ni ya muhimu,
he had to sacrifice.
itakiwa afanye dhabihu.
Here it's very clear when it says,
Hapa iko wazi inaposema
he went and sold all
akaenda akauza vyote ambavyo alikuwa navyo na akanunua.
that he had and bought it. So for you to achieve this love,
Kwa ili wewe utimilize upendo
that maybe you look around, maybe your family is big,
ambao ukizunguka, pengine familia yako ni kubwa, una watoto, una dada, kaka, baba, mama,
you have children, sisters, brothers, father, mother, but you look around and you say, I don't feel like they love me.
lakini ukiangalia ukizunguka unasema sisi kama wananipenda, ngoja niwape kitu,
Let me give them something. Let me do what they want me to do.
ngoja nifanye kile wanachotaka mimi nifanye.
And sometimes you do even what is not right before God,
Na wakati mwingine unafanya kile ambacho sio sahihi mbele za Mungu,
thinking that you are going to get this love.
ukifikiria kwamba utaenda kupata ule upendo,
But what you need to give up
lakini kile ambacho unatakiwa ukiachilie
is exactly your own will,
mapenzi yako,
is exactly what is wrong before God,
kile ambacho sio sahihi mbele za Mungu,
is exactly sometimes your selfishness
labda ule ubinafsi,
for you to receive this found to this one pearl
ili uweze kupata hii lulu
that is the love that you have been looking for a long time.
ambao ndio upendo ulikuwa unautafuta kwa wakati wote,
To give up sometimes the opinion of other people.
kuachilia yale maoni ya watu,
Because when it says he sold all,
kwa sababu alivyosema alivyouza vyote,
maybe it was not just the material things.
pengine ilikuwa sio vitu tu, pengine urafiki, maoni ya watu wengine,
Maybe friendship, maybe opinion of other people. Because I know many people sometimes they are in the church,
kwa sababu wakati mwingine watu wapo kanisani wanasikia neno la Mungu,
they hear the word of God, but they give more value to what people speak to them outside.
lakini wanatoa thamani kwa vile watu wanavyosema nje.
And that's why they don't achieve anything in their family or in their love life.
Na ndio maana hawatimilizi chochote kwenye familia, kwenye maisha yao ya upendo.
So you have to let go all
Inatakiwa uachilie yote
to achieve the most important.
ili uweze kupata kile ambacho ndio cha muhimu,
That is this love that you have been praying for a long time.
upendo ambao ulikuwa unauombea muda mrefu.
Amina?
Amina.
Let's go to the next one. The next two, because it's one after another. Let's go there.
Kwa hiyo tusome inayofuata tena nyingine. Haya, tusome hapo Mathayo 25:24. 1, 2, 3. Tusome. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda. 25 tusome. Wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako.
So it means he knew the Lord.
Kwa hiyo hapa alimjua bwana wake yukoje.
He knew how the person that he was dealing with was.
Kwa hiyo alijua yule mtu aliyekuwa naye yukoje,
And he knew also what he had to do.
na alijua pia kitu gani anachotakiwa akifanye,
But decided not to do
lakini yeye akaamua kutokufanya kwa sababu ya hofu.
because of fear. And then what happened, what he had received, he lost.
Alafu kitu gani ambacho kilitokea? Kile alichokuwa nacho akakipoteza.
One of the biggest problems people find
Kitu ambacho ni tatizo ambalo ni kubwa watu wengi wanakutana nalo,
to do or to obey the word of God
kutii neno la Mungu,
is that they resist.
wanajizuia.
You find excuse.
Anakuwa na sababu.
I know because my husband is like this.
Kwa sababu mume wangu yuko hivi.
No, my children, they are very stubborn.
Hii unajua watoto wangu wasumbufu.
No, my boyfriend, he's difficult.
Mchumba wangu ni mkorofi.
No, I'm looking for someone that has to be this way.
Namtafuta mtu ambaye awe katika njia hii.
If I don't find someone this way, I will not date.
Kama nisipompata mtu ambaye yuko hivi, basi sitochumbiana.
It's what this person here said.
Ndio hiki ambacho huyu mtu anasema.
I knew you to be a hard man.
Nataka wewe mchapakazi.
So it means excuse.
Kwa anatoa sababu.
Instead of following the instructions,
Badala ya kufuata ule mwongozo,
like every day we receive the word of God,
kama kila siku tunapopokea neno la Mungu, nenda weka kwenye matendo.
go and put into practice. But then you go, and the first resistance you find, you use it as excuse.
Lakini unaenda na kipingamizi cha kwanza utakachokutana nacho ndio unachokitumia kama kizuizi.
No, I was going to do.
Ningefanya.
But you know, that person came to me and spoke in a very harsh way. I got very angry.
Lakini yule mtu alikuja akaongea na mimi kwa ukali, kwa hiyo nikakasirika.
So how can you receive this love
Sasa utawezaje kupokea huu upendo
if you don't put into practice what the word says? It means if you don't invest.
kama huweki kwenye matendo neno la Mungu linachosema?
It will not be easy.
Haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu.
It will be difficult. Like this man, when he received the instruction, they gave the talent to each person.
Kama jinsi walivyopokea mwongozo wakapewa hii talent kwa kila mtu,
When the Lord gave the instruction, they gave the talent, one talent to one, two to another one, five to another one.
kama jinsi alivyowapa 1, 2, 3 na wengine mpaka 5.
Probably the work they had to do was not easy for it to be multiplied.
Pengine kazi walitakiwa kufanya sio rahisi ili waweze kuzidisha, lakini wengine walifanya,
But the others did, even though they had to face difficulties.
ingawa ilitakiwa wakutane na magumu,
But this one found an excuse.
lakini huyu alipata sababu.
You are a hard man.
Unajua mimi ni mchapakazi.
You know, where you reaping where you have not sown.
Utavunaje pale usipopanda?
Maybe that's what you do.
Pengine hicho ndicho unachokifanya.
They are very hard to deal with.
Wakali kwangu.
No matter how much I try, it's very difficult.
Haijalishi kiasi gani najaribu, lakini inakuwa ni ngumu.
So you don't give up on your own will, on what you think, in give your all for you to achieve what you want.
Kwa kama usipokata tamaa kwa kile unachokitaka, inatakiwa utoe yako yote ili uweze kupokea.
And the other verse was read as well.
Yeah, it was read.
And it says, and gathering where you have not scattered the seed.
Basi nikaogopa nikaenda.
And I was afraid.
Na nilikuwa naogopa.
And that's what happens sometimes.
Kwa hiki ndicho kinachotokea wakati mwingine.
I was afraid.
Nilikuwa naogopa.
What if he doesn't want me anymore?
Itakuwaje kama siponihitaji mimi tena?
See the kind of the relationship of these people here.
Kwa hiyo hebu ona aina ya mahusiano watu hao waliokuwa nayo.
Even though it was, in this case, a relationship of
The Lord and the servant.
the Lord and the servants,
Japokuwa yalikuwa ni mahusiano kati ya Bwana na mtumishi wake.
he accepted
Kwa hiyo yeye akakubali.
to work for a person that I know that you are very hard.
Kwa hiyo alimfanya kazi, alikubali kufanya kazi kwa mtu ambaye anajua ni mgumu.
So the person entered into a relationship
Kwa hiyo yule mtu anaingia katika mahusiano,
knowing the person is rough
kwa hiyo akijua kabisa kwamba huyu mtu ni mkali na anakubali,
and accepts it and starts dating or get married.
wanaanza uchumba, wanafunga ndoa.
And what are the relationship they have?
Alafu ni mahusiano gani watakayokuwa nayo?
Of fear.
Ya hofu.
Yes or no? Is what happened here.
Kwa hiyo
No, I knew that you were a hard man,
anasema kwamba najua kwamba wewe ni mtu mgumu,
but I decided to marry you anyway.
lakini mimi nimeamua kukuoa tu hivyo hivyo.
And now I don't want to do what you want or the way you want me to do.
Lakini sasa hivi mimi sitaki kufanya hivyo wewe unavyotaka mimi nifanye.
What's going to happen?
Wewe unafikiria kitu gani kitatokea?
There will be a problem.
Patakuwa na matatizo au hakutakuwa na matatizo hapo?
Or not?
Yeah.
Yes or no?
And this is the price.
Na hiyo ndo gharama.
Sometimes you think you are buying something.
Wakati mwingine unafikiria,
You know, when you go to the shop, you buy something.
unaenda dukani unanunua kitu,
Or maybe you call the boda boda, say, can you bring this for me?
au unampigia simu bodaboda, unaweza ukaniletea hiki?
And you are all excited, you open the box. Hey, it's not this.
Na unafurahi unataka kufungua ule mzigo wako unakuta kitu cha tofauti.
I did not order this.
Sio hiki mimi ambacho nimeagiza.
Yes or no?
Si ndio?
And you become disappointed.
Na unakuwa unahuzunishwa.
And then you say, oh, I paid so much
Unasema nimelipa pesa nyingi
for something that I was not expecting.
kwa kitu ambacho hata ambacho sijakitarajia.
So, as it was in the beginning, it was saying love is not cheap.
Kwa kama jinsi ilivyosema mwanzo, kwanza upendo sio rahisi.
True love is not cheap.
Kwa upendo wa kweli ndio sio rahisi.
But when you pay the price, you get the true love.
Kwa unapotoa gharama zake ndipo unapata upendo wa kweli.
Sometimes you want to bargain.
Wakati mwingine unataka kuanza kukubishana hapo.
And you end up receiving the wrong product.
Na mwisho wake unapokea kitu ambacho sio sahihi.
And you get disappointed.
Na unaanza kuhuzunika.
As you are saying, sometimes you accept to have a relationship with someone who is hard,
Wakati mwingine unakubali kuwa na mahusiano na mtu ambaye unajua ni mkali, ambaye sio mwaminifu kama wewe, ambaye hata anaidharau imani yako.
who is not in faith like you, who even mock your faith, who even says, oh, I can even be with you, but I'll not come to your church.
Anasema anaweza nikaa naye lakini sitokuja kanisani kwenu.
But you accept.
Na wewe unakubali.
You say, no, by faith I'll pray, he'll come.
Unasema kwa imani nitaomba atakuja.
No, I'll talk to her family, she'll come.
Nitaongea na familia yake atakuja.
And you end up paying a price and you are going to receive what you are not expecting.
Kwa mwisho wake unalipia gharama ambacho utapokea kitu ambacho hata hukutarajia.
Ndio hapana?